Ukisikia sauti hiyo, wakala wa majengo Tanzania TBA, ni sauti ya ushindi kabisa. Na kujua hili, unaona jinsi walivyokuwa na tabasamu la nguvu kabisa wakiwa na tuzo yao. Jamani, tuzo tunayo hatunayo? Tunayo. Tuzo umeiona hii hapa? Tunayo. Hao ndio TBA. Wao ushindi kwao ni kawaida tu. Hongera sana mkurugenzi.
Asante sana.
Ehe, unaitwa mkurugenzi?
Asante sana. Mimi naitwa Amina Lumuli, ni mkurugenzi wa huduma saidizi TBA.
TBA, hongereni sana kwa tuzo.
Asante sana.
Hii ni tuzo ya nini labda?
Tumepata tuzo, tumekuwa washindi wa pili kwenye kipengele cha real estate.
Oh, hongereni sana. Kwa hiyo nyie kwa maonyesho haya ya 50 ndio washindi wa pili kwa upande wa real estate.
Asante sana. Ndiyo kabisa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hii tafsiri yake ni nini sasa?
Hii tafsiri yake inatutuma zaidi twende tukawajibike zaidi, kwa sababu malengo yetu saizi ni kuwa bora barani Afrika, sio Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio vision yetu. Tunataka kuwa bora zaidi barani Afrika na tuwe taasisi ya kuigwa katika real estate. Kwa hiyo ndio vision yetu, tunavuka Tanzania sasa tunakwenda Afrika. Yes.
Nimeona mna mpango sasa kushirikisha sekta binafsi kufanya ubia wa biashara. Sasa labda kwa Watanzania unawaambiaje?
Kwa Watanzania nawaambia kwamba kama walivyotuona kwamba TBA tumejipanga na sasa tunataka kwenda Afrika, lakini tuna fursa nyingi za uwekezaji ambazo tunaweza kufanya kazi na sekta binafsi, kwa maana tunaweza tukafanya PPP, lakini tunaweza tukafanya JV na vile vile kuna arrangement tofauti tofauti. Na hii inatokana na serikali kufanya marekebisho ya sheria ya TBA mwaka 2023 Agosti na kuturuhusu sasa kuweza kuwekeza na kufanya kazi na sekta binafsi, kwa maana TBA inasimamia milki za serikali kwa nchi nzima na tuna viwanja nchi nzima Tanzania, mikoa 26. Na kwa sasa tumetambua milki zipatazo kama 149 ambazo tunaweza tukafanya kwa njia ya ubia na sekta binafsi. Kwa sasa tumetangaza 38 ambazo zimeiva, lakini tutaendelea kutangaza kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawaita wawekezaji wa ndani na nje ya nchi waje TBA, watutembelee, waweze kuona hizo fursa hizo, waweze kuwekeza kwa partnership na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo kuna ubia majengo ya katika masuala ya biashara, lakini vile vile kuna ubia katika masuala mengine ya uwekezaji
Yote, yani TBA kwa kifupi sisi tunasimamia miliki za serikali, lakini katika kusimamia huko tunaweza tukajenga tukauza kama nyumba lakini tunakupangisha, tunaweza tukajenga tukapangisha, lakini vile vile mwekezaji anaweza kuja akawekeza kibiashara. Kuna commercial, tunaweza tukajenga kwa maana malls, shopping malls na majengo mengine ya kibiashara. Kwa hiyo majengo yote unayoyafahamu kuna uwezekano wa kuwekeza na sisi. Yes.
Na hawa Watanzania sasa wanaotazama dira ya 2050 ina maana na nafasi kubwa sana kama TBA kwa masuala kama haya ya uwekezaji. Nini ambacho unaweza ukaongea kuhusiana na hili?
Labda niseme kwamba katika hayo yote tunafanya kwa ajili sasa tumeanza kutekeleza dira 2050. Kama mwanzo nilivyosema, kwa sasa TBA tumeanza kutekeleza mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5 ambao umeanza kwa hii Julai 2026 utaisha 2031. Lakini katika ule mpango mkakati tumeangalia malengo yaliyowekwa katika dira 2050 ambapo serikali imelenga kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata makazi bora, decent house, lakini ana enjoy miliki ambazo zipo serikalini, lakini anaweza kuwa pia mwekezaji katika nchi yake. Kwa hiyo sisi tumeanza kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunatumia hiyo fursa ya kuanza mkakati mpya, lakini mkakati ambao umeoanishwa na dira ya 2050 katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wa rika zote, wa kaliba zote, kuanzia wale wa chini kabisa ambao tuseme wanaomaliza vyuo vikuu, wanaoanza maisha, wale tunaweza kuwapatia makazi. Tunaangalia ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kwa wale ambao labda ndio wanaanza maisha, social housing, lakini vile vile tuna nyumba za daraja la kati ambalo ni watu bado hawajafikia ile daraja la juu kabisa, na wenyewe tunayo hiyo kategori ya hizo nyumba. Lakini tunazo nyumba pia ambazo zina Wafaa wale watu ambao sasa wamefikia maisha fulani ya daraja la juu, ana matamanio labda ya kuishi katika nyumba iliyoko katika maeneo kama Masaki na sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa vile tuna viwanja nchi nzima, ni fursa kwa Watanzania wote kutembelea TBA na wanaweza kuwekeza na TBA, lakini wakafaidika na fursa zilizopo pale za makazi pamoja na fursa nyingine kama hizo pamoja za uwekezaji.
Yaani kwa maneno haya wanastahili kwa kweli hii tuzo. Jamani, tuzo tunayo na
Tunatamba nayo.
Tuzo tunayo na
tunatamba nayo.
Hongera sana mkurugenzi.
Yeah. Asante, lakini labda niongeze kwamba TBA sisi hatufanyi tu milki. Sisi pia tunafanya ushauri elekezi. Ni washauri elekezi, tunafanya consultancy, lakini tunajenga pia majengo ya serikali. Kama umeingia kwenye banda letu umeona majengo mengi tumejenga. Sisi tuna wataalamu wabobezi kwenye masuala ya ujenzi. Kwa hiyo tuna design na tunajenga sisi wenyewe na tunajenga kwa viwango vya ubora sana. Tuna mitambo ya kisasa kabisa ya ujenzi katika saiti zetu, hatutegemei kwenda kuwazima. Kwa hiyo ipo mitambo ni ya serikali. Mtu ambaye anataka kuja kuwekeza na sisi anapata kila kitu, atapata ushauri, atajengewa na mitambo iko kwetu, na vile vile product tunazozitoa ni za hali ya juu kabisa, ni bora kabisa kabisa. Kwa hiyo watutembelee katika ofisi zetu, mawasiliano yetu yapo, tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania ili kujenga nchi yetu kama yalivyokuwa maelekezo ya serikali ya awamu ya sita. Asante.
Mimi kushukuru sana mkurugenzi na hongera sana.
Asante sana.
Asante sana. Jamani, hao ndio wakala wa majengo wamechukua tuzo yao ni kwa sababu ya huduma wanayoitoa kwa Watanzania, gharama nafuu, mambo mengi katika masuala ya ujenzi. Usijenge yule kwa kupima tu hivi, jenga kwa standard, kwa viwango hivi vya TBA ili uweze kupata makazi yale imara na yenye viwango. Hongereni sana. Asanteni sana. Na hii ndio Sabasaba Special miaka 50 na TBA wamechukua tuzo yao hiyo ndani ya miaka 50. Asante sana.